Yeah.
I say Mungu ni mwema sana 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 sana, naona ukuu wake na utukufu wake. Naona maombi ya mama akifanya kazi na maombi ya watu wengine wote ambao wananiombea. Maisha yanaenda, dili zinakuja kama hivi ndio zinapatikana. Kwa hiyo tunaendesha maisha, tunaishi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Mama anakuombea sana eh? Mama.
Mama sana, kila siku lazima anipigie simu, kama sio kunipigia simu basi, maana kama sio hajanipigia simu basi nitakutana naye. Kwa hiyo either ataniombea kwenye simu au tukikutana ile live to live ile.
Kwani je, ushatoka nyumbani?
Nimetoka nyumbani tangu 2019, naanza mwaka wa kwanza chuo ndio nimetoka nyumbani ya.
Kwa sasa hivi tuna experience tu ya kuishi maisha yetu.
Tuna experience ya ghetto kama miaka 3 hivi.
Ayawi sasa amekuwa. Jack ni mmoja kati ya mtu ambaye watu walikuwa wanakuona kama, of course, kama mentality yako haipo sawa. Huyu anafanya nini? Kwa nini asitafute kazi zingine? Kwa nini asifanye kazi za kueleweka, anafanya mambo ya kipuuzi huyu mtoto? Hizo umekutana nazo nyingi.
Yeah.
Anataka kujua ulienda vipi this situation.
Kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu ni kwamba mimi nimekuwa nikifanya kazi takriban miaka 4 nyuma. Huyu Spider-Man tu ni character ambayo ni mpya ambayo tu nili introduce. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti nimekurupuka tu nikavaa manguo ya Spider-Man vu mjini, hapana. Mimi ni mchekeshaji wa muda mrefu nilikuwa nikifanya, ila tu hii ndo Mungu ambayo kai bless imekubalika zaidi. Na hizo criticism za watu kwamba oh, mbona ufanye kazi nyingine sijui wewe na nini, kitu ambacho watu hawajui kwamba mimi hapa nina degree. Yaani unaona vile barabarani Spider-Man anahangaika mauno nini nini, ana degree kichwani.
Degree ya nini?
Nina degree ya insurance. Yeah, nimemaliza hapo IFM. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana elimu yake nzuri kabisa, ila tu katika ile kuangalia kwamba kuangalia soko limekaaje, vile vile kuangalia kwa undani kwamba Mungu amenibariki na kipaji na kitumia vipi. Elimu sawa ipo, lakini kuna kipaji pia ambacho kwangu mimi naona kama ndio kitu ambacho kinalipa zaidi kwa haraka zaidi kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo ni hivyo, unajua kwamba Spider-Man jamani hajachanganyikiwa, Spider-Man yuko vizuri, ana degree yake kichwani hapa. Kama hivyo.
Sawa. Bana, issue ya Wema Sepetu Coco Clash. Of course I don't know, hatujui sababu zilikuwa nini. Ni issue ambayo imepita kidogo. Lakini sio kesi tukizungumzia kidogo. The way jinsi ambavyo ulivyojisikia na nini. Ilikuwaje wewe na Wema Sepetu? Kuna sehemu wote mmewahi kuingiliana maybe, uliingilia maybe kwenye kazi zake, ulienda kwa comment vibaya kwenye page yake. Situation ilikuwaje mpaka anakuja front kwa watu anasema mimi yule mtoto simpendi, anapotosha watu? Story ilikuwaje bwana?
Mimi kusema ukweli, kwa sababu mimi zote nasemaga ukweli, sijawahi kuwa na contact yote na Wema Sepetu. Mimi nilikuwa tu mtu ambaye kabla ya haya yote nilikuwa ni shabiki yake mkubwa sana. Mpaka sasa hivi ni shabiki yake, lakini sio kama zamani, kwa sababu lazima mtu akikukataa lazima naye ujue.
Umepunguza.
Kwa hiyo mimi nilikuwa shabiki yake sana, vizuri utotoni huko tunaangalia tunamuona Wema. Kwa hiyo sijui nini kilimsukuma yeye kufanya vile. Mimi sija kumuingilia, sija kucomment kwa sababu sija yani nilikuwa sijamfollow. Mpaka sasa bado sijamfollow, lakini sio kwamba eti nilienda kwenye page yake nika comment au hapana. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe sijui alinichukuliaje mimi baada ya kuona zile clip zangu ziki trend hivyo, kwa sababu kila mtu ana perception yake, si unajua. Pengine yeye alichukulia vibaya au pengine naye alikuwa anahitaji tu kwenda mjini kwa sababu bwana haya mambo tunategemeana. Kaona Spider-Man kaenda, akaamua na yeye apitie hapo. Kwa hiyo mimi nilichukulia poa tu, japokuwa ilinisumbua kama nilivyosema mwanzo, lakini sasa hivi ni fresh tu.
Kwa ukubwa Wema alionao, kwa standard ya Loiseti miaka mingi sana, kwa heshima aliyotengeneza, unahisi Wema anaweza akatumia muda wake kutafuta kiki kupitia wewe?
Kwa sababu haijalishi upo kwenye industry muda gani. Je, kwa muda huu ambao ni yani muda wa kipindi hicho, je, una jambo ambalo linatikisa mji? Kwa sababu mimi kwa kipindi kile kweli mimi ndo yani bongo nzima ilikuwa Spider-Man.
Yeah, sure.
Alikuwa asikiki mchekeshaji yoyote, msanii yoyote. Yani kama kuna msanii alikuwa ajichanganye pale atoe nyimbo, angepata viewers 6 YouTube. Kwa sababu mji mzima ulikuwa ni wa Spider-Man. Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo linawezekana kabisa kwa mtu kutafuta upepo. Kwa hiyo yeah.
Kipindi ambacho una trend Unaamini wachekeshaji wote walikuwa wanaona uwepo wako wewe kwenye mitandao ya kijamii?
Sana. Na wao ndo walikuwa watu wa kwanza ambao wananitumia message, bwana sisi mambo yetu sasa hivi hayaendi huku kwa sababu yako. Kila tukiachia content haziendi. Yaani mji mzima ni wewe. Kwa hiyo ilibidi kwanza watulie, kina Jul Master, kina Jimondi wote walikuwa chini. Yaani walikuwa hapa mfukoni. Sina mfuko hapa lakini kuna namna fulani walikuwa mfukoni hapa.
Rayvanny anasema hakuwahi kuona clip yako wala hakuwahi kukuona na wala hakujui. Wewe mentality ya kusema kwamba wachekeshaji wote walikuwa wanajua wewe unafanya nini, muda wewe umeitoa wapi? Wakati Rayvanny anaweza kutuambia hajawahi kuona kabisa uwepo wako wewe.
Katika watu wanafiki ambao nimewahi kukutana nao maishani, wa kwanza ni Rayvanny. Of course niliona hiyo interview akisema kwamba mjui, kuna mtu kuna presenter mmoja alimtajia jina langu akamuuliza Jackie, Jackie ndo nani?
Jaki gani?
Jackie ndo gani? Mimi na Rayvanny tushawahi kufanya kazi, kitu ambacho watu wengi hawatambui. Sio kama Spider-Man, character za nyuma ambazo zimepita. Kama sema nishafanya character kama 4 kabla ya Spider-Man. Tumesha kufanya kazi kama 2. Tushafanya clip kabisa. Na iko kipindi ambacho hiyo interview ili trend sana, watu walikuwa wananishauri bwana post
Hizo kazi.
hizo kazi, post hizo picha kwa sababu tuna picha nyingi ambazo tumepiga.
Nimefanya naye kazi.
Post yeye. Lakini mimi kwa sababu mimi sio mtu wa hayo mambo, kwa sababu mtu kama akaamua kukupunguza naye punguzika. Ila kwa sababu imekuwa ndo kama hivi, yani mimi sikuelewa kwa nini alifanya vile. Sijui alifanya vile, si kwa sababu ndo
Issue ambayo ilikuuma wewe zaidi ni kusema hajawahi kuona klipu zako au hakufahamu kabisa? Issue ambayo ilikukata wewe.
swala la yeye kutokuona clip yangu inawezekana, japokuwa ni kwa asilimia chache, kwa sababu mimi ninavyojua sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Spider-Man Tanzania hii.
Ah, serikali.
Swala lilokuwa noma ni kwamba eti mpaka Jackie hamjui. Hilo ndo noma. Duli unazingua. Duli alizingua big time. Yeah, alizingua big time.
Lakini this time naona nyote mnafanikiwa kwa alianza kufanikiwa yeye sana. This time na nyinyi mnafanikiwa kwa kasi. Umeona kina Ndalo amechukua magari pia.
Yeah.
Makomedian wengi sasa hivi wanakuja wana set standards zao fresh na wanafanya kazi zao fresh. Kitu niseme inakufundisha nini?
Hii inanifundisha kwamba kuna muda sahihi kwa kila mtu ambaye anapambana, mtu ambaye hachoki kutafuta, mtu ambaye anaamini kwamba kitu ambacho anakifanya siku moja kitamfikisha mahali. Of course walianza kaka zetu kina Jimondi, kina Duli na wengine wengi, kina Joti ambao wao sasa ni ma legend. Situation ilikuwa ngumu kidogo sisi ambao ni upcoming kutoboa, yani kupata ma endorsement kama haya, kujulikana, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kwenye comedy za mtandaoni ilikuwa ni Jimondi na Rayvanny.
Underground.
Kidogo wakaja kina Oka Martin kidogo wakasumbua sumbua nao hivyo. Kwa hiyo kuona fursa kama hizi zinatokea na kwamba kumbe kuna matobo sisi watu ambao tunachipukia kwamba inawezekana, kama Ndalo ana clown sasa hivi kama Siala tu kupitia tu comedy kuchekesha mwanangu.
Mwanao sana umeishi naye mtaani.
Japokuwa sasa hivi Photogenic naye ana gari.
Photogenic. Naye pia ana clown. Sasa hivi naye anakuvimbia?
Hamna. Photogenic hawezi akanizimbia. Hawezi akanizimbia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii inanifundisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana na kuna wakati sahihi wa kila mtu kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya. Yeah.
Unaamini Rayvanny kwenye generation yenu yeye ndo king?
Yes, ndo anavyojiita. Yeye ndo anavyojiita. Lakini mimi ninavyojua na ninavyoona mitaani, hapana kabisa. Hapana.
King ni nani sasa kwenye generation yenu?
Kwenye generation yetu sisi jese hakuna mtu kama Jimondi.
Sure.
Hakuna mtu kama Jay.
Kwa nini?
Jay ni noma, Jay anatumia akili sana.
Kwa nini?
Jay ni mtu ambaye kwanza atabiriki. Leo atakupiga na hii, kama unaona sasa hivi ana karakta yake ya Uncle Tom, umeona ana karakta ile ya Mama Jay.
Noma.
Yani ana mambo mengi sana. Alafu mbali na kuwa tu tukiacha mbali kazi, tukija katika tu ubinadamu, Jay ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana. Mimi nimeanza kufanya kazi na Jimondi mwaka 2019 nikiwa na followers 15,000. Aliniamini, akaniita, akanishikisha kwenye series yake ya mafundi. Iko yani yeah, iko kitu ilikuwa kubwa sana kwangu sababu kipindi hiko nilikuwa sijulikani kabisa.
Mafundi sure.
Lakini bado aliniamini, alinipokea, yani hakunitreat kama vile unajua kama nini, yani mtu mmoja ambaye ana roho nzuri sana. Kwa hiyo kwangu na mimi ninavyoona, yani kwa hii watu wachekeshaji wote wa sasa hivi ambao kwa hiki kizazi chetu, Mondi ndo yuko pale juu. Hapo chini ndo tutamweka kama kina John Master hapo.
Dulivani mwanao vipi? Mbona mweke kwenye list?
Sasa Dulivani hata kwenye top 5 aweza kaingia.
Kwenye top 5, kwenye top 5 yako Dulivani hawezi kuingia.
Sio top 5 yangu. Yaani kwa mtu ambaye anajua kweli comedy bwana, hii ni mtu ambaye ana akili ya comedy. Hawezi akamweka Dully kwenye top 5.
Kitu gani ambacho hukipendi kwake? Kwa kumaliza kabisa.
Sipendi sana kuingilia kazi kwa sababu mimi naelewa kazi ya content creation. Kwa hiyo sitaki sana, yeah, kwa hiyo sitaki kumcriticize sana kama watu wengine wanavyomjaji kuhusu ukike na nini.
Ngumu sana.
Hapana, mimi ni mtu mmoja ambaye naelewa sana hivyo vitu. Mimi tu ambacho naona hakipo sawa kwake ni katika hali tu ya binadamu wa kawaida. Yaani yeye kama anaitwa nani? Kama Abdalla. Maana kuna Dulivani kuna Abdalla. Sasa kama Abdalla mimi nadhani huwezi ukamkataa mtu ambaye unafahamiana naye ambaye hajakufanyia baya lolote, watu ambao mlikuwa mnawasiliana siku tatu nyuma, unaona. Kwa hiyo kwenye hali ya binadamu kidogo unaona kuna shida kidogo.
Character ya Spider imekuwa inatazamwa sana na watoto na tunafahamu pia hata watoto wengi wamekuwa ni mashabiki wa movie ya Spider. Lakini the way ambavyo wewe unaifanya, kuna baadhi ya maeneo yako ya mwili yanaonekana na vitu kama hivyo. Nafikiri unaifundisha nini jamii yako na watoto pia?
Kitu ambacho watu wengi sana hawaelewi ni kwamba sio mimi kwamba naamua maungo yaonekane, ni kwamba hizi costume ambazo nimezipata kwanza, watu wanakuambia kelele, oh Spiderman vaa nguo za ndani za kubana sijui nini. Jamani, mimi ni mtu mzima, siwezi nikatoka ndani ningeenda barabarani bila kuvaa nguo za ndani. Tena zinazobana. Mimi najua, yani kabla wewe hujaniambia mavaa nguo ya kubana, mimi najua kwamba hapa nitakuwa mvae nguo ya kubana. Na degree kumbuka. Kwa hiyo ni kwamba shida ni hizi costume ambazo ninazo. Iko cha kwanza. Vile vile sasa ni maumbile yenyewe sasa.
Yaani unafikiri uko blessed na hicho kitu?
Sasa kama maumbile ni makubwa nifanyeje sasa? Niache kuchekesha kisi kwa sababu ya maumbile? Hapana, siwezi. Kwa hiyo inabidi tu yaonekane, kazi ziendelee.
Okay. Apart from Wema Sepetu, criticism gani nyingine ambazo uliwahi kuzipata kutoka kwa mastaa wakubwa ambao pengine wengine hata ukuwa unaamini?
Hapana, sikumbuki kama kuna okay, yeah, kuna ile sidhani kama ni critics, ila nilikuwa ni kama vile tu misunderstanding na ushauri kutoka kwa dada yangu Esma. Alipost picha yangu akanambia, Spiderman tunakupenda lakini jitahidi siji kuvaa nguo si za kustiri maumbile nini. Yani aliweka katika engo hiyo ya kunishauri. Yule da Esma kidogo nilimuelewa na kuna of course tulikuwa baada ya pale tukawasiliana mpaka sasa hivi tunawasiliana. Yeah, kwa hiyo mbali na Wema sikupata critics yote kutoka kwa msanii mkubwa.
Okay. Tunafahamu familia ya kina Esma vile ambavyo wanapenda kwenda na trending ya vitu ambavyo vina trend. Baada ya kuzungumza yoyote, pengine kuna kazi yoyote ambayo unaweza ukafanya na ile familia?
Yeah. Of course, yeah, kama ikitokea tutafanya. Of course nishafanya project mbili tatu na kampuni ambazo zinamilikiwa na familia yao. Yeah, kwa hiyo ni swala ambalo kama kitu kiwa kina manufaa kwangu tutafanya.
Kuna kitu gani umeshawahi kukiona kwa msanii ukaamini kwamba akikuita mkikaa mezani unaweza kwa sababu umesema wewe ni content creator, unaweza ukamcreatea kitu kizuri sana either kwenye video yake ukiwemo na wewe? Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye hiyo?
Natamani sana kufanya kazi na Marioo. Yeah, na imani kuna kitu ambacho naweza yani kuna kitu ambacho naweza tukafanya mimi na yeye. Yeah, Marioo. Vile vile kwenye wachekeshaji hawa natamani sana kufanya kazi na Joti. Yeah, natamani kufanya kazi na Joti. Of course tushakuwa na mawasiliano ya hapa na pale kuhusu hicho. Kwa hiyo I hope soon tutafanikisha.
Na vipi ikiingia simu ya Wema Sepetu akihitaji kufanya kazi na wewe?
Mimi sina baya, Spiderman hana baya. Tutaangalia kama imenyoka, kwa sababu Spiderman anafanya kazi na watu ambao wamenyoka. Kama umeona hapa Texas amenyoka. Kwa hiyo yeah, kama Wema akija na mchongo ambao umenyoka tutafanya, tutaweka mambo mengine pembeni.
Hebu mwambie chochote hapa sasa hivi Wema.
Na Wema, it's Bongo Spiderman hapa. The only Bongo Spiderman, hakuna mwingine sasa utafanyaje sasa? Kubwa mimi nakupenda sana. Yeah, mimi nishasahau yote yaliyopita. Kama ulinichukia, maana uli comment si unanichukia na nini. Mimi it's zero hate from me, mimi nakupenda bado, mimi ni shabiki yako. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Asante kwa time.
Bwana poa.